Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina neno jema, neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakolosai wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anasema hivi kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana alikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, akisema uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Na mimi leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, atakuepusha na ghadhabu ya Mungu. Na ghadhabu ya Mungu inakuja na mambo gani? Inakuja na ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu inajumuisha mambo gani? Inajumuisha kutamani, tamaa, inajumuisha mawazo mabaya, inajumuisha tamaa mbaya, inajumuisha uchafu, uasherati. Hayo ni mambo ambayo ukiyaacha utaanza kuwa juu, ukiyaacha utaanza kuwa mtakatifu, ukiyaacha utaanza kuinuka na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka, maisha ya mafanikio yanaenda na kanuni, na Mungu ametoa hizi kanuni ili ajue kwa namna yoyote ukiacha haya utaanza kufikiri yaliyo juu, utaanza kumtukuza Mungu, utaanza kumwamini Mungu, utaanza kumwadhimisha Mungu, na Mungu ataanza kuadhimisha maisha yako hapa duniani. Kumbuka, unapomtukuza, unapomwadhimisha, unapofuata sheria ya Mungu, na Mungu anakuketisha na wakuu, na Mungu anakutendea mambo makuu, na Mungu anaanza kukutendea mambo makubwa ya ajabu. Ni kwa muda mrefu umekuwa ukihangaika, na mimi leo nataka nikwambie maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa, bila kujali ni wangapi waliokuwa hawataki ufanikiwe, ni wangapi walikuwa wanakukatisha tamaa, ni wangapi walikuwa wanakwambia wewe huwezi jambo. Lakini leo nataka nikwambie maisha yako, kila utakachokuwa unahitaji utakipata unapoacha mambo yasiyompendeza Mungu ukaanza kufuata sheria yake, na hapo ndipo utastawi, utakuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Na mimi natamka leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie, akuinue, akufungue, akubariki, akufanyie mambo makubwa na uanze kupata mambo makubwa, kuwaza yaliyo juu na kufufuka pamoja na Kristo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you, be a shining star. Thank you for watching.